Mama, nimekuja kumuulizia Eggy, maana toka jana nampigia simu yangu hapokei. Yupo?
Hapana baba, Eggy alitoka akasema anakuja kwako.
Kwangu?
Eh.
Ah, mimi kwangu hajafika mama. Na tulipanga jana tukapiga picha za kwa ajili ya maandalizi ya harusi, lakini nashangaa nampigia simu yangu toka asubuhi hapokei kabisa simu yangu. Odi. Odi.
Karibu baba.
Asante mama Shon.
Marahaba baba, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi baba, za huko?
Salama tu mama. Ah, mama nimekuja kumuulizia Eggy, maana toka jana nampigia simu yangu hapokei. Yupo?
Hapana baba, Eggy alitoka akasema anakuja kwako.
Kwangu?
Eh.
Ah, mimi kwangu hajafika mama. Na tulipanga jana tukapiga picha za kwa ajili ya maandalizi ya harusi, lakini nashangaa nampigia simu yangu toka asubuhi hapokei kabisa simu yangu.
Eh. Alisema toka juzi anakuja huko, basi subiri mimi nijaribu kumpigia.
Haya mama.
Nasikia simu inaita kwenye gari.
Eh? Ah, hiyo mama ni simu yangu tu. Itakuwa kuna watu wananipigia. Eggy nikimpigia simu yake haiti kabisa.
Ah, shangaa kwa nini Eggy simu yake ipatikane, kwa sababu Eggy ana mambo mengi baba. Yaani akiaga sehemu anaenda sehemu hiyo hiyo aliyoaga. Basi haina shida. Acha mimi nimpigie, nimwambie kakake aje. Aende akamtafute, amfuate huko aliko.
Okay, basi sawa mama. Hamna shida.
Haya, haina shida babangu. Tuendelee tu kuwasiliana.
Ah, basi utanijulisha kinachoendelea.
Haina shida baba.
Sawa mama. Haya sawa.
Haya.
Sawa mama.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Tunu.
Ah, Nduli.
Eh, mambo.
Poa, karibu.
Asante. Uko poa?
Niko poa, mbona asubuhi asubuhi?
Wewe acha nimekumisi kuja kufuata.
Toka lini?
Ama kibao tunakumisi. Sema ndio vile namba zako sina.
Sawa, karibu.
Asante. Sasa nilikuwa namuulizia huyu Mcharuko amefika yuko huko?
Mcharuko? Hapana, sijamuona kabisa leo, naona sijawasiliana naye.
Mcharuko si nimeelekezwa alikuwa huko kwenu.
Hapana, tulionana jana lakini hakukaa sana pia.
Jana umekaa naye ameondoka saa ngapi huko?
Alikuja mida ya jioni hivi, tukaongea kidogo, akatoka. Nikajua labda amerudi nyumbani.
Sasa Tunu, yaani huwezi amini mama anamtafuta mpaka leo hajatokea nyumbani, ameondoka jana. Muda wote sisi mama kaamini atakuwa huko kwako kwa sababu ni shoga yako. Sasa inakuwaje kama wananiambia yuko huko?
Lakini yule mtu mzima jamani, atarudi mwenyewe.
Ni mtu mzima lakini yule unajua kama anatakiwa aolewe kesho kutwa.
Kwenye simu.
Simu yake haipatikani.
Halo? Halo? Salama. Ndio. Siwezi kumwambia mtu wowote mimi. Ndio. Sasa sawa, nimekuelewa. Mimi sitomwambia mtu wowote ule. Nimeenda. Nimeipata. Haya.